Yo, what's up Tanzania, it's another beautiful day. Tunakutana hapa hapa Elly Media. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba this time around mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania imeweza kuchangamka. Imechangamka kivipi? Moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni ile issue ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize, inamhusu Kajala, lakini pia na mwanae Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Sasa nataka nikusogeze na issue zote hivi ambavyo zinaenda kuhappen, zinaendelea kuhappen this time around katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jesh Tembo, wengi wakipenda kumuita Konde Boy, Konde Mabeyo na majina mengi kibao. This time around ameweza kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Vibaya. Najua unapenda kufahamu kwamba hii ngoma ya Vibaya inazungumzia kitu gani. Ni kwamba Harmonize katika ngoma hii ameweza kuelezea issue zote za kweli ambazo zinahusiana yeye na aliyekuwa mpenzi wake na si mwingine ni Kajala Frida, wengi wakimfahamu kama Kajala Masanja pia. This time around mtu mzima Harmonize hayupo tena katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala, na katika ngoma hiyo akaweza kumwambia kwamba hata kama wameachana siwezi kumsema kwa ubaya, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo aliyatenda kwa ajili yake na waliweza kuahidiana na kuchora mpaka tattoo. Lakini kikubwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi anamuomba Kajala siweze kusambaza picha zake za wanasema picha za ndani kabisa ambazo this time around inasemekana huenda picha hizo zikasambazwa. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, tayari imeshatoka chat au imevuja chat kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Na posti hii baada ya kuwa imetoka au chatting hii ambayo imevujishwa na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakimuita Chui, this time around imeweza kuonyesha kwamba huenda Harmonize aliweza kutembea na mama pamoja na mtoto. E bana, imeandikwa hivi: "I promise nikirudi utakuwa moshi." Harmonize ndo anaandika. Huyu akasema narudi next week. Huyu akasema kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Alafu anaendelea kusema kuwa na mama sio tatizo endapo wote tutatunza seal and help support love each other. Alafu akasema lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa kikichati na mtoto wa Kajala ambaye siku za nyuma aliweza kumtetea sana na kudai kwamba huyu mtoto ni mwanafunzi and all that. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia, mwanadada Mange Kimambi amezidi kumkingia kifua mtu mzima Harmonize. Ameposti picha ya Harmonize Mange Kimambi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika hivi: utupu wa mwanaume una thamani hata yani hata nchi nzima waone desh desh ya Hamo, sidhani kama kuna kitu atapungukiwa, labda tu kama ana kidesh desh kama kile cha mtu zilichokipostigi siku zile. Na kwa vile hawajaziachia hizo picha, basi ukute Konde ana bonge la dash dash. Yani mwanaume picha za dash dash utadhalilika tu kama una kitu kidunchu. Na Hamo angekuwa na kidunchu angeshaachia live. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi anayeishi majuu ili kuweza kumkingia kifua mtu mzima Harmonize. Lakini wasanii wengi pia wameweza kutoa maoni yao, na si Mange Kimambi tu ambao wameweza kutoa maoni yao katika hili sakata, lakini mtu mzima Nay wa Mitego ameposti kupitia Insta story na kuandika hivi: yani Njomba Nchumali kamla Yondo Sister kaona itoshi, nasikia kala na mwanae, kwa hiyo Yondo Sister kaliwa na yeye, kaliwa yeye na mwanae. Njomba Nchumbali ana kiu nyie. Hicho ndio kitu ambacho kakiposti mtu mzima Nay wa Mitego, wengi wakipenda kumuita True Boy. Lakini katika posti nyingine mwanadada Mange Kimambi amezidi kumkingia kifua Harmonize na kuandika hivi: hivi hizi text zilitakiwa kumzalilisha Harmonize au kumzalilisha yule mtoto? Kwa hizi text is clear, Harmonize ameshatembewa na Paula. Alichotaka ni kwamba waendelee kufanya mambo yao behind Kajala's back. Hizi message sio kwamba anamtongoza kwa mara ya kwanza, ila anamuomba waendelee, wasiache sababu yuko na mama mtu. Kwa kibongobongo Harmonize ataonekana kidume. Je, Paula? So far mmemwanika kuwa wakatiwa na Harmonize pamoja na Rayvanny. Jamani, huyu mtoto do, yani mmemwanika kuwa ameshare dash dash na mama yake mzazi. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Mange Kimambi kuweza kukazia kwenye ile post ambayo nimekusogeza nayo au zile chatting ambazo zimevuja, na of course inaonekana ni kwamba haikuwa mara ya kwanza Harmonize kwamba ndio anamtongoza mwanadada Paula, lakini inaonekana wanataka waendelee kwa sababu anasema kinachoniumiza ni kwamba anasema kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Yani ni kwamba amepoteza mapenzi na Harmonize, sio kama zamani, na Harmonize anamuomba wafanye vitu vyao kimya kimya. Na kikubwa ambacho siwezi kumaliza Bila kuweza kusogeza nacho ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava this time around. Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kinashikiliwa na mtu mzima Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, King Seze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around tunafahamu kama Nasibu Nyange, na ngoma yao ambayo inafahamika kama Baikoko. Baikoko imetoka siku 3 zilizopita, imepandishwa kwenye YouTube channel mtu mzima Mbosso ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 1.4, imepata likes 51,000 na dislike 1,900. Lakini vivyo hivyo inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima RayVanny Vivan Boy anazidi kutamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Lala. Ngoma hiyo amemshikisha mtu mzima Jux, imepanda siku 6 zilizopita katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu milioni 1.4, ikiwa imepata likes 34 na dislike 1200. Imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima RayVanny Vivan Boy ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.65. Kikubwa ambacho nakitegemea, usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini inabidi ufahamu kabisa kwamba kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Lakini taarifa nzuri kutoka Konde Gang ni kwamba mwanadada wa kwanza kusainia katika record label hiyo na si mwingine mtu mzima Angela, all the way from Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jesh Tembo. This time around ngoma hiyo imeshika namba 4 on trending ikiwa imetazamwa na watu 218,000, imemaliza masaa 23 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 15,000 na dislike 604. Huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Angela ambaye nimekuambia na subscriber zaidi ya 61.9, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen baada ya Harmonize kuwa ameachia ngoma hii ambayo inafahamika kama Vibaya, na ndani ya ngoma hii ameweza kuongea baadhi ya vitu hivyo ambavyo vinamuhusu mwanadada Kajala kwamba mapenzi yao yalikuwa vizuri, lakini kuna watu ambao wanachonganisha ndio that, lakini kikubwa asiende kumsema maneno mabaya mtu mzima Harmonize. Mimi nategemea maoni yako yataweza kudropsha kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Na kumbuka kushare maoni yako, muda huo huo tunakujibu, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kazi yetu aga ni kuunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, from Monday to Friday, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka jioni, sisi ni kuletea ma entertainment zote makali. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, utabonyeza maandishi hapo chini kama ni mekundu yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkitoa support la kutosha, na support umekuwa tukilicheki kabisa. Kaa karibu na sisi na uendelee kuenjoy taarifa nzuri kabisa. Boom shakalaka.